Yesu daima, moyo wangu bariki Yesu daima, amini Yesu, amini Yesu daima, moyo wangu amini Yesu daima, msifu Yesu, msifu Yesu daima, moyo wangu msifu Yesu daima.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tuko na shukurani asubuhi ya leo. Tunajua ya kwamba mkono wako wa rehema uko juu ya maisha yetu. Mungu wetu, tunajua ya kwamba mapenzi yako ni kila kondoo aweze kupata uzima wa milele, na tunatoa shukurani Bwana kwa sababu ya fadhili zako na neema zako kuu sana juu ya maisha yetu. Ninaomba Bwana uandamane nasi kila wakati, uzidi Bwana kutuhekimisha na kutukirimia ufunuo wa Yesu Kristo. Tuzidi kuzama ndani ya Yesu Kristo Bwana na kugeuzwa tufanane naye. Maana maandiko yanasema tunageuzwa kufanana na kile ambacho tunatazama kila wakati, nasi tunamtazama Yesu Kristo kupitia kwa neno ambalo limefunuliwa. Basi tugeuze Bwana, kila mmoja aweze kujitwalia kimo cha Yesu Kristo. Ninaomba uhudumie mioyo yetu kadiri ya mahitaji yaliyomo, mahitaji ya kiroho Bwana. Tusaidie kwa sababu wewe ndiye chemichemi, msaada wetu Bwana unatoka kwako. Naomba pia Bwana uangalie mahitaji ambayo yanahusu mwili huu tulio nayo. Kuna wale ambao wanahitaji uponyaji katika mwili, basi unyoshe mkono ewe Yehova Rafa na uponye kila mmoja ambaye anateseka katika mwili wake. Tusamehe dhambi zetu na hatia na makosa Bwana, utuoshe Bwana na uweze kutuvika haki. Tusiwe na hukumu ndani ya maisha yetu Bwana, tuwe ni watu wenye haki hivi kwamba hata tujapo mbele yako Bwana tunajasirika kujua ya kwamba utasikia maombi yetu. Asante Baba, tunajiweka chini mamlaka ya Roho Mtakatifu. Tembea miongoni mwetu, tembelea watoto wako kila mahali na uweze kuwasaidia. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, kiamini ya kwamba kila mmoja ni mzima katika Bwana na ya kwamba tunazidi kushindania imani ambayo ikabidhiwa watakatifu mara moja ya kutosha, na hiyo imani imerejeshwa wakati huu wa mwisho na nabii wa Malaki 4. Na ningetaka tufungue Biblia zetu. Nataka tufungue Biblia zetu katika Yohana 6. Yohana 6, Yohana Mtakatifu mlango wa 6, tuweze kusoma kuanzia mstari wa 40 mpaka 44. Yohana 6. Tuanzie 40 twende 44. Inasema hivi: kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu walisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hapa ndio nataka uangalie mstari wa 44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hebu nirudie mstari huo. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka ama kunituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Hapo ninaangazia neno kuvutwa, pull. Kwa Kiingereza ni pull, kuvutwa kwa Kiswahili, na ndilo neno ambalo ninaangazia. Na ningetaka kuongea juu ya mvuto wa tatu katika Ndugu Branham na Bi Arusi.
mvuto wa tatu katika Ndugu Branham na Bi Arusi. Na huduma hii ambayo tumekuwa nayo wakati huu wa mwisho, ambayo imepitia nabii wa Malaki 4, 5, na yeye ndiye mjumbe wa Ufunuo 17, tunajua ni ufunuo wa mwana wa Adamu. Na mwana wa Adamu ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Mwana wa Adamu ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Na mwana wa Adamu amefunuliwa mara tatu katika Biblia. Mara ya kwanza ni katika kitabu cha Mwanzo 18, wakati ambapo Elohim alikuja na malaika wawili kumzuru Ibrahimu. Mungu akaonekana katika mwili ambao alitengeneza wakati huo kwa ajili ya kuonesha kivuli cha wakati wa mwisho. Alitengeneza mwili wa mavumbi saa hiyo na akaja nyumbani mwa Ibrahimu. Hiyo ni mara ya kwanza ya mwana wa Adamu kuonekana. Na mara ya pili ya mwana wa Adamu kuonekana ni pale ambapo alionekana katika mwili wa Yesu Kristo, ama alikuja kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo uliozaliwa na bikira. Mara ya kwanza ni mwili aliumba na akaonekana katika Mwanzo 18. Mara ya pili tunapomwona Yesu Kristo katika Mathayo, Marko na Luka na Yohana, ni mwili ambao ulizaliwa na bikira, na mwili ule Mungu akautumia kudhihirisha utimilifu wa Mungu katika mwili. Hiyo ndio mara ya pili ya mwana wa Adamu kuonekana, Mungu akiwa ndani ya mwili kwa utimilifu wake. Na mara ya mwisho ni wakati huu wa mwisho, wakati anapitia kwanza, anapitia nabii wa Malaki 4 na Ufunuo 17, na kisha wakati nabii ameondoka anaendelea katika hiyo ofisi ya mwana wa Adamu akiwa ndani ya bi harusi. Na hapo ndipo tuko siku ya leo. Kwa hiyo ningetaka niangalie vile huduma ya mwana wa Adamu inavyoenda. Na siku zote huduma ya mwana wa Adamu ina sehemu tatu. Ina sehemu tatu huduma ya mwana wa Adamu. Na hata ukiangalia kitabu cha Mwanzo 18 alipokuja tunaweza kuona mambo hayo. Na wakati Yesu alikuwa hapa, huduma yake ilikuwa na mivuto mitatu. Wakati akiwa hapa duniani akiwa na mwili, huduma yake ilikuwa na mivuto mitatu, na mvuto wa kwanza ulikuwa ni uponyaji. Na ule uponyaji ukamfanya mtu maarufu sana, na kila mtu alikuwa anamtaka katika sinagogi yao, ama tuseme ni vile tungesema siku ya leo kanisa lao, lakini wakati ule ni sinagogi, kulikuwa na masinagogi, kila mtu angemtaka pale ahudumu kwa sababu ya huduma ya uponyaji, ikamfanya mtu maarufu sana. Maana wale watu wengi ni wale ambao wanapendezwa na mambo ya kimwili, lakini sio mambo ya kiroho, sio mambo ambayo yanahusiana na nafsi zao, ni wale ambao wanatamani sana mambo ya kimwili. Kwa hivyo Yesu akaanza na uponyaji na akawa ni mtu maarufu sana wakati huo kutoka, na huo ndio mvuto wa kwanza. Na kuvuta inamaanisha ni kuleta watu, is to draw people. Kuvuta ni watu wanavutwa pale kwa sababu ni Mungu angetaka apatie kondoo wake uzima wa milele. Kwa hiyo anavuta. Na wakati Mungu analeta ishara na miujiza na maajabu, haleti mambo hayo kama ni mambo tu ya kufanya watu wafurahie, si entertainment. Si entertainment. Mungu wakati analeta ishara na maajabu, analeta mambo hayo kwa sababu angetaka kwanza watu waamke waone kuna kitu kinaendelea. Yaani kuvuta ama kushika umakini wa watu. Na kisha kushika umakini wa watu, kuna sauti ambayo inakuja nyuma kila wakati ambayo inaitwa sauti ya ishara. Na hiyo sauti ndio inaokoa. Hiyo sauti ndio inaweka mtu mahali pake, sio ishara. Ishara zinakuvuta, lakini kile ambacho Mungu angetaka uangalie ama usikize baadaye kupita ishara hizo ni sauti ambayo inakuja nyumaye. Na watu wengi hawataki kusikia sauti, wanataka waone ishara, wafurahie, wale mikate na samaki na mambo kama hayo, waponywe katika mwili, lakini hawana haja na sauti ambayo inakuja nyumaye ambayo itakupatia uzima wa milele. Na Yesu akawa maarufu sana kwa sababu ya huduma ya uponyaji. Baadaye akaingia katika mvuto wa pili, na mvuto wa pili ni kupambanua mioyo ya watu. Akapambanua Waisraeli na Wasamaria, lakini hakupambanua watu wa mataifa. Ni kusema ya kwamba wakati Yesu alikuwa duniani, ishara ya Mesia, uwezo wa kupambanua mioyo ya watu haukuonekana miongoni mwa watu wa mataifa. Ulionekana tu miongoni mwa Waisraeli na Wasamaria. Na nabii anasema kama watu wa mataifa watamalizia na theolojia na wasione ishara ya Mesia namna Wayahudi walivyoiona, namna Wasamaria walivyoiona, anasema Mungu atakuwa ni mmoja ambaye si mwenye haki, kwa sababu atakuwa ameonyesha upendeleo. Anaonesha Waisraeli ishara ya Mesia, anaonesha Wasamaria ishara hiyo hiyo, lakini watu wa mataifa wanamalizia mwisho wa dahari wakiwa na theolojia. Na hiyo ndio sababu wakati alirudi wakati wa mwisho na akatumia nabii wa Malaki 4, alikuja akaonesha hiyo ishara, ila sasa ni kwa watu wa mataifa, na watu wa mataifa wakaiona kwa muda mrefu hata kuliko Israeli na Wasamaria. Kwa hiyo mvuto wa pili akaanza kupambanua mioyo ya watu, akaanza pia kukemea madhehebu, Mafarisayo, Masadukayo, akaanza kuwakemea. Ulikuwa ni mvuto wa pili wa Yesu Kristo, ishara ya Mesia, mvuto wa pili. Na kisha Yesu akaenda mvuto wa tatu, anazidi kuvuta watu. Na unajua kile ambacho unafanyika ni kwamba wakati unaanza kuwa mvuto wa kwanza, karibu kila mtu anaingia pale, karibu watu wote wanaingia pale. Kila mtu anataka uponyaji na afurahie baraka za kimwili. Lakini wakati tena inafika mvuto wa pili, watu wanaanza kuondolewa polepole, kwa sababu wakati alianza kukemea madhehebu, kuna wengine sasa walianza kurudi nyuma kidogo, lakini hawakuenda wote. Lakini anapokuja katika mvuto wa tatu, hapo ni mahali ambapo angetaka kusaidia wateule sasa. Angetaka kusaidia wateule, kwa hivyo hilo litakata kila mtu na kumuondoa, isipokuwa wale Mungu amekusudia, wale ambao tunaita samaki wakubwa, wale wa upinde, wa rangi ya upinde. Na Yesu katika mvuto wa tatu, mvuto wa tatu ni sehemu tatu. Ukisoma ujumbe, kuna mambo tofauti tofauti ambayo utaona ndugu Branham akiyaita mvuto wa tatu. Na hiyo inamaanisha ni kuvuta kwa mara ya tatu, ni kama mvuvi, lakini hapa sio samaki anavua, anavua wanadamu. Na anatupa wavu wake mara ya kwanza, anatupa mara nyingine na mara ya tatu. Unaona, na hiyo mara ya tatu aliambiwa ndio itamshika biharusi ambaye atakuwa lile kanisa kuu na tabaka kuu la watu. Na kwa sababu huduma ya mwana wa Adamu wakati wa Yesu Kristo ni sawa na huduma ya mwana wa Adamu wakati wa mwisho, ndio sababu tumeanza kwa kuangalia huduma ya Yesu Kristo ili tuone kile ambacho kimefanyika katika kizazi chetu na kinaendelea miongoni mwetu hivi sasa. Kilianza na nabii, na hilo jambo ambalo lilianza na nabii linaendelea likiwa ndani ya biharusi. Tuweze kuelewa jambo hilo. Nimewahi kukwambia wakati mwingine nikakwambia hivi, wakati Yesu Kristo alikuwa hapa duniani, ujumbe wake wa mwisho aliohubiri ili aweze kushikwa na kundi la watu na hatimaye kuangikwa msalabani, alihubiri ujumbe unaitwa communion, yani ushirika, na akawa na meza ya Bwana na wanafunzi wake katika nyumba ya mtu mmoja, na baada ya hapo hakuhubiri ujumbe mwingine. Na William Branham ujumbe wake wa mwisho unaitwa communion. Alienda katika kanisa la Pearry Green, akahubiri ujumbe mfupi sana kama nusu saa, wakawa na meza ya Bwana, na kutoka hapo hakuhubiri ujumbe mwingine katika maisha yake. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alipotoka jangwani, alipojazwa na Roho Mtakatifu kule Yordani, akaenda jangwani, akarudi kule Galilaya mahali alilelewa, na akaingia katika sinagogi. Wakati amesimama pale, kuna kuhani ambaye alimletea kitabu ili asome mahali ambapo panahusiana na huduma yake saa hiyo. Isaia 61 mahali nasema, Roho wa Mungu yu juu yangu ili nifungue macho ya wale ambao ni vipofu, niwaweke mateka huru, nitangaze mwaka wa Jubilee na mambo kama hayo. Na wakati Yesu amesoma maneno hayo, akafunga kitabu, akarejesha kwa kuhani na kusema, leo maandiko haya yametimia. Unaona? Na wakati nabii alikuwa kule Phoenix katika ujumbe Birth Pains, yani utungu wa kuzaa, mwaka wa 65, alijaribu kutafuta mahali angetaka kusoma katika Biblia, lakini kurasa zikawa zimeshikana, hakupata mahali pale. Akasumbuka sana, na kuhani mmoja bishop wa Katoliki alikuwa ameketi pale. Na akainuka akasema, mwanangu, soma kutoka kwa hii Biblia yangu. Nadhani alikuwa ni mtu mzee, ndio sababu anaita ndugu Branham mwanangu, kwa sababu pia brother Branham wakati huo hakuwa kijana, alikuwa ni mzee. Akamwambia, soma kutoka kwa Biblia yangu, huenda kuna kitu Mungu anataka kufanya. Na akampatia, na nabii akasoma na akarudisha hiyo Biblia. Wahubiri mashuhuri walikuwa pale, Oral Roberts, T.L. Osborn na wale wengine.
Na anasema hivi, ninajua hilo halina maana kwenu. Hawakupata upambanuzi wa kile kinaendelea, lakini kwangu lina maana, kwa sababu alijua ni huduma ya mwana wa Adamu inajirudia wakati wa mwisho, akipatiwa kitabu na kuhani ili asome mahali ambapo panahusiana na huduma yake. Kwa hiyo hii ambayo tumekuwa nayo wakati wa mwisho ni huduma ya mwana wa Adamu ikijirudia kama ilivyokuwa wakati Bwana Yesu Kristo alikuwa hapa duniani. Na ndiyo sababu wakati tunaongea juu ya mvuto wa tatu katika ndugu Branham na Bi Arusi, nimeenda kwanza kwa huduma ya Yesu Kristo, maana ni huduma ya mwana wa Adamu. Katika nyakati saba za kanisa hatukuwa na huduma ya mwana wa Adamu. Nadhani tunaamini jambo hilo. Tulikuwa na huduma ya mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu akijifunua katika kusanyiko. Naona hatukuwa na huduma ya mwana wa Adamu, ilikuwekwa wakati wa Yesu Kristo na inakuja tena wakati wa mwisho, Mungu akionekana kwa mwili kwa utimilifu wake. Sasa Yesu Kristo katika mvuto wa tatu, mvuto wa tatu ulikuwa na sehemu tatu. Hiyo ni katika huduma ya Yesu Kristo. Mvuto wa tatu wa Yesu Kristo ulikuwa na sehemu tatu. Sehemu moja ni uponyaji. Sehemu moja ni uponyaji, na ikamfanya Yesu Kristo kuwa maarufu sana. Sorry. Nimesema hivi, wacha niweke vizuri. Yesu alikuwa na mivuto mitatu. Mvuto wa kwanza ni uponyaji. Mvuto wa pili ilikuwa ni ishara ya Mesia, kuona siri za mioyo ya watu. Mvuto wa tatu una sehemu tatu. Sehemu moja ni kunena neno, mambo yanafanyika. Ni kuamuru, mambo yanafanyika. Na tunaweza kuona mfano mmoja wakati alilaani yule mtini na ukanyauka, Marko 11:23, ile tunasema spoken word, uwezo wa kunena neno na mambo yanafanyika. Tunaweza kuona nadhani katika Luka 8 wakati alikemea dhoruba kule kwenye bahari, wakati wanafunzi walikuwa na shida sana, wakaona wanaweza kuzama, na akakemea ile dhoruba na bahari ikatulia. Hiyo ni spoken word. Hiyo ni sawa na nabii akikomesha ile dhoruba kule msitu Colorado. Hiyo ni sawa kwa sababu ni roho yule yule akifanya kazi. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa na hiyo huduma ya kunena neno, spoken word. Na mara nyingi wakati tunaongea juu ya mvuto wa tatu, hilo ndilo waaminio kawaida huwa wanasema mvuto wa tatu, lakini nataka ujue mvuto wa tatu una mambo matatu ndani yake. Nimesema moja ni hilo Yesu alilokuwa nalo, ni kunena neno, kuamuru mambo yanatendeka. Ni jambo moja. Kuna Marko 11:23, kuna nadhani Luka 8 wakati alikemea dhoruba kule kwenye bahari na maneno kama hayo. Jambo la pili katika mvuto wa tatu wa Yesu Kristo ilikuwa ni kufunua neno, the opening of the word, kufunua neno. Ndio sababu unaona Mathayo 24 ni kufunuliwa kwa ile mihuri saba. Kama wewe ni msomaji wa ujumbe, ukisoma kitabu cha mihuri saba, nabii wakati alikuwa analeta mihuri saba kutoka kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 6, Ufunuo 6 inaongea juu ya mihuri sita, kisha tunaruka mlango wa 7 wa Ufunuo, tunaingia Ufunuo 8 mstari wa kwanza, tunafikia muhuri wa 7. Kuna pengo baina ya muhuri wa 6 na muhuri wa 7, mlango wa 7 wa kitabu cha Ufunuo. Wakati Brother Branham alikuwa anaongea juu ya mihuri saba kutoka kitabu cha Ufunuo, hivyo alisema sasa wacha tulinganishe mihuri saba katika kitabu cha Ufunuo na mihuri saba katika Mathayo 24. Na akachukua Mathayo 24 akaanza kuleta mihuri saba, na yote iko pale katika Mathayo 24. Kwa mfano ukisoma mstari wa 4 na mstari wa 5 katika Mathayo 24 inasema wengi watakuja wakijiita Kristo. Yaani ni roho ya kudanganya, ni farasi mweupe, ni roho ya kidini. Najua nyeupe inatakiwa kusimamia haki, lakini hapa ni nafiki, ni shetani akijifanya hivyo, sawa na yule mpanda farasi wa kwanza pale. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati analeta Mathayo 24 ni neno alikuwa anafunua. Alikuwa anafunua neno akileta Mathayo 24, maana Mathayo 24 ni mihuri saba. Hiyo ni sehemu ya pili ya huduma Yesu Kristo ya mvuto wa tatu. Na sehemu ya mwisho ni kuhubiria wale ambao hawawezi kuamini, nafsi ambazo ziko katika kifungo, watu ambao wamepotea milele, watu ambao hawawezi kuamini neno la Mungu, lazima washuhudiwe. Na Yesu alifanya hivyo. Ukisoma kitabu cha Petro mlango wa 3, kitabu cha kwanza cha Petro mlango wa 3 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20, Unaona Yesu Kristo wakati alikufa akiwa katika mwili wa neno, theophany, alienda kuzimu. Alienda kuzimu kushuhudia watu wa Agano la Kale ambao walikataa neno. Alikataa neno wakati wa Nuhu, walikataa manabii. Alienda kuwashuhudia, si waokoke, lakini wajue ya kwamba walimkataa. Alipotuma watu kule nyuma na wakamkataa yeye, hawa watu ni yeye walikataa. Sasa amekuja kuwashuhudia hivyo, wala si waokoke. Kuhubiria wale ambao wamepotea ni sehemu nyingine katika mvuto wa tatu, na hivyo ndivyo huduma ya Yesu Kristo ilivyokuwa. Na huyo ni mwana wa Adamu akifunuliwa pale mwanzo ama katikati ya Biblia, kwa sababu mwanzo ni Ufunuo 18, wakati wa Yesu ni katikati ya kitabu, na sasa tuko mwishoni mwa kitabu. Mwana wa Adamu anafunuliwa tena, isipokuwa wakati huu hakuja na ule mwili wake. Nimesema katika Luka, katika Mwanzo 18 alifunuliwa katika mwili ambao alitengeza akajidhihirisha kwa dakika chache, ili aweze kutoa picha ya wakati wa mwisho, wakati dunia itakuwa imerejea tena katika hali ya Sodoma. Akaja katikati ya kitabu na hapo akajidhihirisha katika mwili ambao ulizaliwa na bikira. Ulizaliwa na bikira, akajionyesha kwa njia ya Yesu Kristo. Wakati wa mwisho amejifunua katika mwili wa mtu ambaye ameokoa kwanza, a redeemed man. Ilibidi aokoe huyu mtu kwanza, nabii wa Malaki 4 na Ufunuo 17, na kisha aweze kumtumia kufunua mwana wa Adamu. Ila huyu mtu si mwana wa Adamu, huyu ni nabii, mwana wa Adamu ni Yesu Kristo, lakini kwa sababu hana mwili wa nyama na damu, alihitaji mwili wa nyama na damu aweze kujifunua kwa hiki kizazi. Kwa hivyo akatumia mtu ambaye amekomboa kwanza, na dhihirisho la mwana wa Adamu hata baada ya nabii kuondoka linaendelea ndani ya biharusi. Linaendelea ndani ya biharusi. Hebu tusome nukuu ya ujumbe hapa. Tunapoendelea, nitaka nisome nukuu ya ujumbe moja tu hapa, nikitumai ya kwamba ndugu Tim ataionyesha kwenye screen na kwenye hapa hivi juu. Ujumbe huu unaitwa Scriptural Signs of the Time, yani ishara za wakati za kimaandiko. Aya ya 24 inasema Jesus was a well thought of man. Yesu alikuwa ni mtu ambaye watu walikuwa wanamuwaza vizuri wakati alikuwa katika huduma ya uponyaji. He was a young rabbi, the prophet of Galilee. Alikuwa ni rabii kijana, yule nabii kutoka Galilaya. When he was healing the sick and so forth, he was a great man. Wakati alikuwa anaponya wagonjwa na mambo kama hayo, alikuwa ni mtu mkuu miongoni mwa watu. But one day, lakini sasa akaanza kugeuza huduma. One day he sit down, siku moja akaketi, akasema, he began to talk and tell them, kaanza kunena na kusema, kuambia wale Wayahudi, I and the Father are one. Unaona? Hapo ndipo walianza kuchukua mawe wampige kwa sababu anajifanya Mungu. Akasema anajifanya Mungu. Na si kwamba anajifanya Mungu, alikuwa ni Mungu, ni wao hawakuwa wanajua, lakini ameanza kufunua ukweli huo. I have been God all the time, but you did not know. Let me now make this open. Na wakati anaanza kujifunua, wanasema wampige mawe. Unaweza kuona upofu wa watu. I and the Father are one. Mimi na Baba tu moja. That was the voice that followed it. Ile ishara, ile miujiza alikuwa anafanya pale ilikuwa ni ya kuvuta umakini wa watu, lakini kulikuwa na sauti nyuma yake, na hiyo sauti ni kufunua neno, yeye ni nani. I and the Father are one. That was the voice that followed it. Hiyo ndio sauti ilifuata ile miujiza. Nabii anasema, oh, they didn't want that. Hawakutaka hilo, walikuwa wanataka wasalie na miujiza, lakini wasije kwa sauti ambayo itawapatia uzima. They was ready for the sign, walikuwa tayari kwa ajili ya ile ishara, but the voice they didn't want. Lakini hawakutaka ile sauti ya ishara. Na kisha akaendelea na jambo lingine la kujifunua zaidi, akasema hivi, when you see the Son of Man ascending up from where he came from, then they couldn't see that at all. Kisha akaanza kuambia, Na mkiona mwana wa Adamu akirudi mbinguni mahali alitoka, na wao wanajua ni mwana wa Yusufu na amekuwa hapa siku zote, anawezaje kuwa ni mwana wa Adamu ambaye alitoka mbinguni? Wakakwazika zaidi. Na nabii anasema Mungu mara nyingi huwa anaongea hivyo makusudi, wakati umati umekuwa mkubwa sana, anaongea hivyo kuanza kuondoa watu wengine. Kwa sababu wakati umati unakuwa mwingi sana, ujue watu wa kuiga ndio wengi. Waaminio halisi ni wachache sasa sana pale. Sasa Mungu angetaka kuanza kukata na kuondoa watu wengine. But when the voice began to follow the sign, they didn't want nothing to do with it. Wakati sauti ilianza kufuata ishara, na hiyo inamaanisha kwamba akaanza kuleta ujumbe, maana alikuwa anavuta watu ili sasa umakini wao ukishikwa aweze kuwapatia neno. Hilo neno hawakulitaka. Na imekuwa ni kweli mpaka siku ya leo. Akina T.L. Osborn na Oral Roberts, huduma yao ya uponyaji ilitokana na ndugu Branham, lakini hawakuingia katika neno ambalo alikuwa anahubiri. Walisalia tu na ishara na miujiza, na hizo ishara zikawapatia majina makubwa katika dunia. Wakawa ni watu maarufu, wakawa na mamilioni ya washirika wa kanisa, na wakawa na utajiri, na hawakuingia katika neno. Walimalizia katika ishara za kusaidia mwili, sio za kusaidia nafsi, za kusaidia mwili peke yake. Hiyo ni huduma ya Yesu Kristo mwana wa Adamu. Na huduma ya Brother Branham, kwa sababu ni mwana wa Adamu, imeenda hivyo hivyo kama huduma ya Yesu Kristo. Alianza akiwa nabii kijana, akiwa na uponyaji, na akawa maarufu sana katika dunia yote kwa sababu ya uponyaji na vile ambavyo angeshika watu katika mkono na anapambanua ugonjwa wa mtu akishika mkono. Na kila mtu wakati huu alikuwa anamtaka katika kanisa lao. Kama tu wakati wa Yesu Kristo, umati unamfuata, na hata Yesu aliwaambia, hamnifuati kwa sababu mnaelewa maana ya miujiza, mnanifuata kwa sababu ya mikate na samaki. Na akasema, mimi ndiyo mkate ambao ulitoka mbinguni, mtu akiula huu mkate ataishi milele. Lakini wengi sana walikuwa ni watu wa kimwili. Kwa hivyo ikifika ni kuleta neno, wakaanza kurudi nyuma. Hata wale wa 70 ambao walikuwa ni wahudumu wakaanza kurudi nyuma. Sasa huduma ya ndugu Branham ilianza na uponyaji, akawa ni maarufu sana katika ulimwengu. Ikifika mahali magazeti yote yanaandika. Kienda South Africa, vyombo vya habari wanaandika, unaona wanaandika story, the American evangelist has arrived. Ule mwinjilisti wa Amerika amewasili, ambaye inasemekana alitembelewa na malaika miaka kadha iliyopita, kwa sababu kile wanatazamia ni miujiza. Lakini nabii baadaye akaendelea zaidi, akafika mvuto wa pili, mahali ambapo hakuhitaji kushika mkono wa mtu kujua shida yake. Nguzo ya moto inakuja baina yake na yule mgonjwa, na anaona siri za moyo, kwa sababu ni ishara ya Mesia. Ameingia katika mvuto wa pili. Na huo mvuto wa pili ulikuwa na mambo mengine isipokuwa kupambanua mioyo, maana katika mvuto wa pili alikuwa pia anakemea madhehebu, na baadhi yao wakaanza kuondoka, kujiondoa katika huduma yake kwa sababu anawakemea. Unaweza kuona akiwakemea kusema, kwa nini sisi si madhehebu? Yule Yezebeli kahaba mkuu na mambo kama hayo, kaanza kukemea madhehebu. Unaona jambo hilo ni mvuto wa pili wa huduma yake, na kuna wale ambao walianza kurudi nyuma, na kisha akaanza kuingia katika mvuto wa tatu. Na yeye wakati anaingia katika mvuto wa tatu, sikiza hapa, kile ambacho alianza nacho akaanza kuonesha mara kwa mara. Mwanzo haikuwa ni ufunuo wa neno, alianza kuonesha kunena neno. Na yale mambo matano huwa tunasema nabii alionyesha mvuto wa tatu. Mambo matatu katika hayo yalifanyika kabla ya mihuri saba kufunuliwa, kwa sababu ni Mungu anamuinua anampeleka kimbele kumuonesha ni nini itakuwa ndani ya muhuri wa saba wakati neno litafanyika mwili. Mambo matatu yalifanyika kabla ya mihuri saba kufunuliwa. Sijui kama mmewahi kujua hivyo. Samaki ni mwaka 57, wale misongaleli ni mwaka 59 na mwaka 60, kwa sababu ilikuwa ni mara mbili. Mara moja ameumba watatu, amerudi msimu mwingine ameumba wanne. Unaona? Na mwaka huo 59 pia ndio watoto wa Sister Hattie waliokolewa. Mambo matatu kabla ya mihuri saba ya kuonesha spoken word, uwezo wa kunena neno. Na baada ya mihuri saba kufunuliwa, akaendelea na mengine mawili. Akakemea dhoruba, na jambo la mwisho ilikuwa ni kuponywa kwa mke wake. Akasema, nimekuwa nikiona mvuto wa tatu ukisaidia kwingine, lakini nilikuwa ninatamani siku moja uweze kusaidia kwangu nyumbani, na hatimaye ukasaidia kwangu nyumbani.
Nadhani unaona jambo hilo. Spoken word ilianza mpaka hata kabla ya mihuri saba kufunuliwa, kwa sababu ni Mungu anamuonesha kimbele kile ambacho kinakuja. Unaona, na baada ya mihuri saba kufunuliwa, jambo hilo likaendelea. Are we together, church? Hiyo ni sehemu moja ya mvuto wa tatu. Sehemu nyingine ambayo nabii alikuwa nayo katika huduma yake ya mvuto wa tatu, na hapo unaweza kusoma katika ule ujumbe unaitwa Watu wa Mafuta Wakati wa Mwisho, ni kufunuliwa kwa mihuri saba. Anasema mihuri saba ilipofunuliwa, kufunua ukweli wa neno ambao ulikuwa umefichwa mle chini, anasema ni mvuto wa tatu, the opening of the word. Ni sehemu nyingine, ni upande mwingine wa mvuto wa tatu, kufunua siri ya Mungu ambayo ilikuwa imesitirika wakati wote. Nadhani tunaona jambo hilo. Na jambo la tatu, nabii anasema kuhubiria wale ambao wamepotea itafanyika wakati mlango wa neema utafungwa. Na hiyo sehemu nabii hakutimiza. Hiyo sehemu hakutimiza. Katika mvuto wa tatu alitimiza mambo mawili katika yale matatu. Alitumia spoken word, uwezo wa kunena neno, mambo yakafanyika. Amefufua samaki, amenena uzima wa milele kwa wale watoto, amekemea dhoruba, ameumba wale kidi, na amenena neno, mke wake akiwa mbali, tuma ikaondolewa. Nadhani tunaona mambo hayo. Na baadaye akafika ufunuo wa ile mihuri saba, upande mwingine wa mvuto wa tatu, kufunua siri za Mungu. Hilo jambo pia akatimiza. Ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo 17, wakati malaika wa saba ataanza kupiga baragumu, siri ya Mungu itatimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake manabii. Na hiyo ni huduma ya mtu mmoja. Hakuna watu wawili walipaswa kuwa na hiyo huduma ya Ufunuo 17. Wewe hauko katika Ufunuo 17, mimi siko katika Ufunuo 17. Hiyo ni huduma ya mtu mmoja. Wewe na mimi tuko katika Ufunuo 18 mpaka 11, ambayo si huduma ya mtu mmoja, ni huduma ya mwili wa kanisa. Ni huduma ya mwili wa kanisa la Bwana Yesu Kristo likiwa katika ulimwengu. Hiyo sehemu ya kuhubiria wale ambao ama kushuhudia waliopotea, nabii ndugu Branham hakutimiza hiyo sehemu. Na akasema hivi, milango ya neema ikifungwa, Mungu atalitia kanisa lake upako mkuu sana kushuhudia wale ambao wamepotea. Hebu nikuoneshe jambo hapa. Hebu nikuoneshe jambo. Wakati Mungu alikuja kwenye lile pango na kumpata Eliya pale na kumuuliza unafanya nini hapa Eliya? Na Eliya akasema unajua wameua manabii wote, ni mimi nimesalia tu. Akasema no, kuna wengine mimi mwenyewe nimesaza 7,000 hawakumsujudu Baal ama kumbusu. Nadhani unaona jambo hilo. Na unajua ukienda kule Vatican lazima ubusu miguu na mikono ya Pope. Na watu wote wale mpaka watu mashuhuri ma president ukienda pale na viongozi wa dini akina Bill Graham lazima wafanya hilo. Sasa angalia hapa, akapatiwa maelekezo kile atafanya. Toka sasa kuna watu watatu nataka uende utie mafuta. Elisha achukue nafasi yako kama nabii, yeye ndiye atachukua nafasi yako na kuendelea na kazi yako. Lakini kuna watu wengine wanasiasa utapaka mafuta pia. Hazaeli awe mfalme wa Syria na Jehu awe mfalme wa Israeli. Wale hawatakuwa na huduma ya nabii. Wale hata wengine watakuwa kazi yao ni kunyanyasa Israeli, mtu kama Hazaeli. Na wakati Eliya alienda hakutimiza mambo hayo yote. Aliweza kumtia mafuta tu Elisha peke yake. Hao wengine hakuwatia mafuta, hao wengine ni Elisha alikuja kumaliza hiyo kazi. Mwanafunzi wa nani? Wa Eliya. Yeye ndiye alimuita Jehu, alituma kijana kwa Jehu na akamtia mafuta, na kisha kijana akakimbia. Na yeye ndiye alimtia Hazaeli mafuta na hakumwekelea mikono, walikuwa wanaongea naye, anamuona chini ya maono, anamwambia ninaona utakuwa mfalme wa Syria. Na hiyo mtu upako ukaja juu yake wa kuwa mfalme wakati wanaongea hivi. Kwa hivyo unaona, ingawa Eliya alitumwa kutia watu watatu mafuta, alitia mmoja peke yake, hayo mengine yalitimizwa na mwanafunzi wake. Na William Branham nimekuonesha kuna jambo hakutimiza wakati akiwa hai, hakushuhudia waliopotea kwa sababu wasaa haukuwa umewadia. Anasema ni mwishoni wakati mlango wa neema utafungwa, sasa ndipo bi harusi atatiwa upako mkuu sana, Aweze kushuhudia wale ambao hawawezi kuokolewa, nafsi ambazo ziko kifungoni hivi sasa. Hiyo sehemu ni bi harusi anakuja kutimiza wakati wa mwisho. Nadhani unaona vile huduma ya William Branham ilikuja. Mvuto wa kwanza ni uponyaji, wa pili ni ishara ya Mesia na kukemea madhehebu, na mvuto wa tatu ulikuwa na sehemu tatu, lakini sehemu ya tatu William Branham hakutimiza kwa sababu wasaa wake haukuwa umewadia, lakini alitimiza sehemu mbili, kunena kwa neno na kufunua kwa neno katika huduma yake, ila sehemu ya kushuhudia waliopotea hakutimiza. Na sasa tunakuja kwa bi harusi, kwa sababu nimesema ni huduma ya mvuto wa tatu katika ndugu Branham na bi harusi. Tukija kwa bi harusi sasa, wewe huwezi kuanza kwa kunena neno vile nabii alianza. Huwezi kuanza kwa kunena neno, unaanza na ufunuo wa neno, the revealed word. Ndio sababu nabii anasema katika Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Anasema unaweza kuniuliza, ndugu Branham, kuzaliwa upya ni nini? Na kisha nabii anasema kuzaliwa upya ni hii siri kuu sana Mungu aliyokuwa nayo ikifunuka ndani yako. Na ikifunuka ndani yako inaleta uzima wa Yesu Kristo. Lazima uanze na ufunuo wa neno. Na ndio sababu mahali pengine nabii anasema hivi, wakati alihubiri ujumbe ule ishara Septemba 1, 1963, anasema huu ndio ujumbe ambao ulifaa kufuata ufunuo wa ile mihuri saba iliyofunuka Machi. Mihuri saba ni Calvary. Mihuri saba ni damu inamwagwa. Mihuri saba ni sadaka. Ndio sababu anasema neno linamwaga damu. Na hili neno limwaga damu ni kwa sababu huduma ilikuwa imekataliwa na watu wa madhehebu. Na ndio sababu aliwashtaki, kasema nashtaki kizazi hiki kwa kumkataa Yesu Kristo, kwa kumsulubisha Yesu Kristo mara ya pili. Na unajua neno likisulubishwa lazima limwage damu. Walipokataa neno ndipo Mungu alifunua mihuri saba, neno limwaga damu. Na neno likimwaga damu kwa sababu ni Calvary, kile kitafuata baadaye ni Pentecost, ni uhai wa ile sadaka. Ile inaitwa token, na haikuwako katika kizazi cha Wapentecost. Nielewe hapo. Nabii anasema hii ishara haingeonekana mpaka wakati wa jioni, haingeonekana wakati wa Luther na Wesley na Wapentekoste, ingekuja tu wakati wa jioni, wakati mawingu yanarudi nyuma. Zekaria anasema kutakuwa na siku ambayo haina mwanga na sio giza, lakini jioni jua litachomoka tena. Anasema na jua likichomoka, mawingu yakiwekwa nyuma, kanuni za imani, hapo ndipo Mungu ataweka ishara katika kanisa lake. Na nabii anasema ujumbe huo wa ishara na huo ulifaa kufuata ile mihuri saba. Kwa hivyo wewe unaanza na ufunuo wa neno, unazaliwa mara ya pili. Lazima uamini ujumbe ambao umefunuliwa ili uzaliwe mara ya pili, kwa sababu unajua kuzaliwa si kuamini peke yake. Tumesema hivyo mara nyingi, nadhani kila mtu hapa anajua hivyo, ya kwamba wakati mtu anasema ukiamini neno tu uko umezaliwa mara ya pili na uko na Roho, tumesema vizuri sana, sio mafundisho ya Biblia, ni mafundisho ya dini ya Baptist na yako ndani ya ujumbe. Watu walihamisha mafundisho ya dini na kuleta ndani ya ujumbe. Tunajua kuzaliwa mara ya pili ni unaamini neno ndio, lakini lazima Mungu akupatie tohara ya kiroho vile alifanyia Ibrahimu. Lazima aoneshe ya kwamba ameikubali imani yako wakati anakujaza na Roho Mtakatifu. You must be filled with the Holy Ghost and fire. Utu wa kale unachomwa na Roho Mtakatifu anadumu ndani ya nafsi yako. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Sasa wewe unaanza na ufunuo wa neno katika huu mvuto wa tatu ili uweze kuzaliwa mara ya pili. Ndio sababu unasikia kwa mfano nabii akisema ukiamini neno na utii neno kwa moyo wako wote kadiri unavyolijua, unaweza kuwa hujui mambo mengi, lakini hayo unayojua ya neno ambayo limefunuliwa uyatii kwa moyo wako wote. Nabii anasema umejipatia kibali cha kujazwa na Roho Mtakatifu. Believest thou this? Unaamini hata hivi sasa wewe ambao unatarajia Roho Mtakatifu unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu? Inategemea attitude. Ukienda kwenye ushirika inakutegemea umeenda namna gani. Kama umekuja kukosoa, nabii anasema shetani atakuonesha mengi sana ya kukosoa na utatoka hivyo bila baraka yoyote. Na ukienda kanisani kwa sababu unatazamia kuona Mungu, anasema utamuona Mungu. Ukienda kanisani kwa sababu unatazamia kupokea kitu kutoka kwa Mungu, utapokea.
Itakuwa kulingana na imani yako. Kwa hivyo unaanza na ufunuo wa neno, unaamini neno hilo, unajazwa na Roho Mtakatifu ili uzaliwe mara ya pili, na sasa wewe ni mtoto wa kiroho. Na kutoka hapo nabii anasema inakuwa ni ufunuo juu ya ufunuo, ufunuo juu ya ufunuo, mpaka uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Huwezi kukomaa ukiwa nje. Huwezi kurithi mlima ukiwa jangwani. Caleb hakudai mlima akiwa jangwani, aliweza kurithi mlima wake pale alipoingia katika nchi ya ahadi. Na huwezi kukomaa kiroho ukiwa nje ya Kristo. Na kuwa ndani ya Kristo ni kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Ni kuzaliwa mara ya pili. Uzaliwe mara ya pili uweze kuwa ndani ya Kristo. Hapo ndio nabii anasema unaongeza neno juu ya neno na ufunuo juu ya ufunuo, kwa sababu uko na mwalimu wa ndani na yeye ndiye anafunua neno akiwa ndani yako. Yeye ndiye anakuongoza kwa ukomavu. Yeye ndiye anakuongoza kuwa na kimo cha mtu mkamilifu akiwa ndani yako. Si akiwa nje, ni akiwa ndani yako. Wakati unafika hicho kimo cha Yesu Kristo, nabii anasema umefika ile image ya neno, ile sura ya neno. Wewe ni sanamu inayoishi, a living monument. Na hiyo sanamu tumesema wiki jana ndio inagongwa iweze kuongea. Ndio masterpiece ambayo inagongwa iweze kuongea, spoken word. Unagongwa na nini? Na hizi hali za haya maisha. Na hii siku hizi ambayo imeanza, hiyo ndio inagonga muaminio aweze kuongea, spoken word. Kwa hivyo wewe unaanza na kufunuliwa kwa neno, na unazaliwa na Roho Mtakatifu chini ya neno ambalo limefunuliwa na linamwaga damu. Na kisha unakomaa, unakuwa na kimo cha Yesu Kristo ili uweze kuanza kunena neno. Umekuwa masterpiece. Na hiyo masterpiece ama kipeo ni hicho kina uwezo wa kuongea. Number 3, wakati inafika public crucifixion, Yesu Kristo najua aliangikwa hadharani. Sikiza hapa, na wakati alikuwa pale Calvary, akiwa ameangikwa pale Calvary, ile sauti ya ufufuo, the voice of the resurrection, sauti ya malaika mkuu ikatoka ndani yake na ikafungua makaburi. Na wakati alifufuka siku ya tatu, wale ambao walifufuka wakaingia katika unyakuo pamoja naye. The voice of the resurrection. Na saa hiyo wakati ambapo ufufuo wa wale watakatifu wa Agano la Kale unafanyika, ni wakati amechukiwa na watu wote na ameangikwa hadharani, na hapo ndipo bi harusi anaelekea. Lakini kuangikwa kwa bi harusi si kwenye mti, elewa jambo hilo, ni kuchukiwa na watu wote na kuwekwa nje ya mfumo wote wa kijamii, kwa sababu hatujiungi na ile sanamu ya mnyama. Squeeze, unajua squeeze ni kusukuma, eh? Nabii anatumia neno hilo squeeze, na mahali pengine anasema press, when you are pressed out, wakati utatolewa katika utaratibu wote. Makanisa haya yanafungwa, unaondolewa kazini, kila mahali huwezi kuuza na kununua. Hiyo ndiyo public crucifixion, kuchukiwa na watu wote kwa sababu ya jina lake. Wakati huo ndio kushuhudia wale watu ambao wamepotea milele, hawezi kuokoka, watu ambao shetani amefanya mioyo kuwa migumu, nafsi ambazo ziko kifungoni, wanashuhudiwa si waokoke, lakini ni ushuhuda, testimony ambayo itawaangamiza siku ya mwisho. It's a testimony against them. Ni ushuhuda wa kuangamiza siku ya mwisho. Na wakati huo wa kuangikwa hadharani, yani kuchukiwa na watu wote kwa sababu ya neno, ndipo sasa resurrection, kama ilivyokuwa wakati wa Yesu akiwa pale msalabani, hapo ndipo resurrection inafanya kazi. Hapo ndipo watakatifu wa Agano Jipya watafufuka wakiwa na miili ya utukufu. Nasi ambao tumesalia na tuko hai na tumeshapata kile kimo cha Yesu Kristo, tutageuzwa miili yetu ili tunyakuliwe pamoja na wao, tunyakuliwe pamoja na mawingu, tumlaki Bwana kule hewani. Ni mvuto wa tatu katika William Branham, nabii wa Malaki 4:5 na Ufunuo 10:7 na bi harusi. Na huduma ya mwana wa Adamu wakati inamalizia, kuna mambo huwa yanafanyika. Lazima kuwe na mji ambao utaanguka. Ndio sababu wakati wa Yesu, wakati wa Elohim kule Mwanzo 18, Sodoma zilianguka na zikazikwa kabisa, ni ruins siku ya leo, ni mabaki tu. Na wakati wa Yesu Kristo alilaani mji ambao unaitwa Capernaum, ambao baadaye miaka mingi baadaye ulianguka. Na siku ya leo kuna mji utaanguka kwenye bahari ya Pacific, Los Angeles, kwa sababu ni kuonesha mwisho wa huduma ya mwana wa Adamu. Na mwisho wa huduma ya mwana wa Adamu kunakuwa na resurrection, kuna watu wanafufuka. Wakati wa Yesu Kristo, mwisho wa huduma yake, watakatifu wa Agano la Kale walifufuka. Na siku ya leo, mwisho wa hii huduma ya mwana wa Adamu, watakatifu wa Agano Jipya wanafufuka. Wakati wa Elohim pale Ufunuo 18, kwa sababu kilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, wakati huo kile ambacho kilifanyika kuonesha kitu kama ufufuo ni Ibrahimu na Sara kugeuzwa mwili kufanywa vijana tena, kwa sababu ni mwisho wa huduma ya mwana wa Adamu kila wakati. Kwa hivyo tujue ya kwamba roho ambaye alikuwa na William Branham, roho huyo anaendelea na bi harusi akitimiza sehemu ambayo ilikuwa imesalia. Kama vile kwa mfano nimekuambia, wakati Brother Branham alikuwa hapa, hakutimiza hiyo sehemu ya kushuhudia wale ambao hawezi kuokolewa na wamepotea. Hiyo sehemu iliachiwa bi harusi, kama vile mambo mengine ambayo aliagizwa Eliya yaliachiwa Elisha aweze kutimiza, kwa sababu roho ni yule yule, vyombo ndivyo tofauti. The same spirit in different vessels. Wanafanya kazi ile ile. Mungu atusaidie sana, tuweze kujitoa, tuweze kuwa tayari kutumika na Mungu, tuzaliwe mara nyingine, tuweze kukomaa, tuweze kuwa tayari kuwa katika utumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo na kutimiza unabii. Kutimiza unabii. Ishara ya mtu kuwa amejazwa na Roho Mtakatifu ni kufanyika hiyo sehemu ya neno la majira hayo. Is to become that allotted word. Sehemu ya neno ambalo Mungu ametenga kwa ajili ya msimu huo. Wakati unafanyika hiyo, kwa sababu umehuishwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu, sio kufanya somersault. Unaona? Mungu atusaidie sana. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukrani zetu. Na Mungu wetu tunasema ya kwamba ushuhuda wako ambao umetoa katika neno, ushuhuda huo ni ukweli kwa kila njia Bwana. Na ni asante kwa sababu Bwana ni wewe umetuita. Tumesikia sauti yako Bwana ikituita ili tuweze kutembea nawe kama vile Enoch alitembea nawe, Nuhu pia alitembea nawe Bwana, nasi ni zamu yetu kuweza kutembea nawe Bwana. Tuone unabii ambao unamhusu bi harusi ukitimia katika maisha yetu. Hii kazi ambayo ulianza na nabii wa Malaki 4 Bwana, sasa unaitimiliza katika bi harusi wa Yesu Kristo. Tuko na fungu letu Bwana la kutimiza wakati huu. Inaomba kwa ajili hiyo Bwana utembelee kila ndugu na kila dada kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, malaika wa Bwana, ili jambo hili liweze kuwa dhahiri katika maisha ya kila mmoja wetu. Tusamehe hatia zetu na dhambi, tusamehe Bwana uvuguvugu na kulala usingizi wa kiroho. Tusamehe mambo haya Bwana, na utuondolee Bwana uvuguvugu wote na hali za Laodikia. Tuweze kuwa ni watu ambao wamehuishwa na ambao wako na uzima, ambao wanatembea kulingana na mdundo wa neno la Mungu la wakati. Asante Baba, tunahimidi jina lako na kusema unastahili. Mahitaji yaliyo miongoni mwetu wayajua. Ninakusihi ya kwamba ukaweza kutembea miongoni mwetu, ukiweza kuhudumia kila mmoja wetu, kutukirimia mahitaji yetu Bwana, kuondoa mashaka, kuondoa hofu, kujibu maswali yetu Bwana, na kutufanya tufanane na Yesu Kristo. Kifanya hivi, sifa na utukufu ni kwako. Tunaomba tukiamini umesikia ombi hili kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.